Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kisha ya kwamba tumeondoa vikwazo vyote ambavyo vyazuia watu wetu kutembeleana, kufanya biashara pamoja, kuoana. Wajua njia ya kumaliza ukabila na mipaka ni watu waoane. Ndio mtoto akizaliwa hajui kwao ni Tanzania, ni Kenya, ni Chato, ni Isibania. Yeye anajiona tu ni mwana wa East Africa. Pahali popote anatembea ako na mashemeji. Si ni namna hiyo? Na hiyo ndiyo njia ya kumaliza ukabila na mambo mengine ambayo inatugawanya. Na ndipo sisi, na haswa mimi kama kiongozi wa Kenya, nimesema kama kuna kitu ningependa mimi nione mbele ya wakati wangu uishi, ni sisi wana East Africa tukiwa kitu kimoja. Na ndipo nasema mtasikia, unajua wanasiasa shida yao, wengine wanaongea bila kufikiria. Mtu anajiona pahali ameishi hajatoka kijiji yake hapo, anafikiri hiyo ndiyo mwisho ya dunia. Na unasikia wengine wanaropoka ropoka huko kuongea mambo ambaye hayapo. Wawezaje kuambia Mtanzania huwezi kufanya biashara Kenya? Wawezaje kuambia Mtanzania huwezi tembea Kenya? Wawezaje kuambia Mtanzania hawezi aende akatafute bibi Kenya? Yawezekana kweli? Na vile vile huwezi uzuie Mkenya kuja Tanzania afanye biashara yake. Huwezi uzuie Mkenya akuje atembelee jirani na rafiki yake. Huwezi kumzuia Mkenya akiwa ameona mtoto hapa Chato akuje hapa mnogonezee kidogo kidogo. Ama ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo? Na hiyo ndio East Africa ambaye sisi tuwataka. Sio East Africa ya watu ambao wanafikira ndogo za zamani, za kikabila, za ujinga. Sisi tuwataka East Africa ya watu ambao wana maono ya mbele, ambao wanajua ya kwamba Kenya ikitajirika, Tanzania imetajirika. Tanzania ikitajirika, Kenya imetajirika. Watu ambao hawana mambo ya kugawanya watu kwa mambo madogo madogo ambayo haisaidii. Na ndipo tukasema yastahili tusiwe tu tuwatembeleana ati kwa sababu ya mambo ya kirasmi. Ya kirasmi ipo, lakini leo mimi nataka kwenda kukula samaki kwake nyumbani, nione hiyo inaingia namna gani, na tupige story kama marafiki. Ndio tukikutana kirasmi mambo yanaenda smooth, hakuna mambo mingi, eh? Si ni namna hiyo? Au nyinyi mwaonaje wenzangu? Si hivyo ndivyo yastahili?
Napenda nikuhakikishie kuwa ni azma ya Tanzania kuendelea kuuenzi na kuukuza zaidi uhusiano na mshikamano uliopo kwa manufaa ya wananchi wetu, nchi zetu mbili pamoja na jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Umeyaeleza vizuri kwamba sisi ni ndugu na siku zote tutatembea kama ndugu. Na katika hilo napenda pia kukusisitiza na kuhimiza kwamba Watanzania na Wakenya kuendelea kushikamana na kuwa kitu kimoja. Sisi ni ndugu na kamwe tusikubali kulaghaiwa na tukadhani kuwa Wakenya na Watanzania ni watu tofauti. Nikupongeze Mheshimiwa Rais Kenyatta pamoja na serikali ya Kenya Kwa ujumla kwa hatua uliochukua kufuatia kauli iliyotolewa na mtu mmoja akiwa na lengo la kuwagawanya Watanzania na Wakenya. Umefanya vizuri sana. Hilo umelifanya vizuri sana. Maneno huwa ni sumu kali. Maneno yanayotoka kwenye ulimi wa binadamu huwa ni sumu kali, na hasa kwa watu wanaopenda cheap populist. Anataka awe apigiwe makofi, ashangiliwe, madhara huwa ni makubwa. Nakushukuru sana na ujumbe ulioutuma kupitia balozi wa Kenya aliyoko Tanzania. Nilishaupokea, waliniletea huku, na nataka nikuthibitishie Mheshimiwa Uhuru, sisi Tanzania tunawathamini sana Wakenya. Tunawapenda sana Wakenya. Hata hapa nikiuliza Wakenya wapo. Wapo. Wengine wanakuja kuvua kamongo huku. Wapo. Nikisema yaore ngima wochimadara watasema erokamano. Wapo. Na Wakikuyu hata hapa wapo. Hiyo ndio Afrika Mashariki tunayotaka kuijenga. Kwa sasa sisi Tanzania tunajenga meli kubwa katika ziwa Victoria. Tunakarabati meli 5 na tunajenga meli nyingine kubwa. Tunatumia zaidi ya bilioni 152. Hii meli haitakuwa na faida kama itakuwa inatoka Mwanza inakuja tu Bukoba Kemondo. Tunataka hii meli iwe inatoka Kemondo inaenda Mwanza, inaenda Kisumu, inaenda Jinja kule Kenya. Hiyo ndio tutafaidi biashara. Tunataka mizigo hii inatoka Kenya inakuja huku, inatoka huku inaenda Kenya. Tunataka Wakenya, Watanzania, Waganda na wananchi wote ndani ya East Africa Community wafanye biashara, na huo ndio uchumi wa kisasa. Ndio maana hata mataifa ya nje kama European Union wameweza kuungana nchi nyingi. Sisi tumeungana, tuko nchi 6, tunatakiwa tufike hata nchi 10, hata 20, kwa sababu biashara ya watu wengi ndiyo biashara yenye faida. Sisi wa Tanzania tuko milioni 55, na bahati nzuri swala la kuzaa sisi sio tatizo, uwezo upo. Nina uhakika katika miaka kadhaa tutakuwa wengi zaidi. Kenya na ninyi mpo, Uganda, ukijumlisha population ya nchi hizi ndani ya Afrika Mashariki ni watu milioni 165. Unapokuwa na watu wengi ndio uchumi unautengeneza. China imeshika uchumi wa dunia kwa sababu ya population. Ina watu bilioni 1 point ushe. Idadi ile ya watu inajenga uchumi kama wale watu wanatumika vizuri. India sasa hivi uchumi wake unakwenda juu duniani ni kwa sababu ya idadi ya watu, ina watu karibu bilioni 1 na kitu. Kwa hiyo kuwa na idadi ya watu ambao wanafanya kazi ndiyo njia, ndiyo indicator moja kubwa ya uchumi. Tusidanganywe kwamba watu muwe wachache ndipo uchumi mtaujenga. Otherwise nchi za Ulaya zisingeungana. Sisi Tanzania ni wanachama wa SADC. Idadi ya watu ni milioni 400. Mnapoungana mnajenga uchumi mzuri. Kwa hiyo napenda kukuthibitishia Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, rafiki yangu, bahati nzuri pamoja na mimi mfupi mfupi mwembamba mwembamba, lakini kuzidi mwaka mmoja. Huyu amezaliwa 60, mimi nimezaliwa mwaka 59, si ndio bana? Ni rafiki yangu wa siku nyingi tangu akiwa waziri wa TAMISEMI.
Tunafahamiana sana, tunapendana. Nilipoenda Kenya nilienda kumuona mama yake, Mama Ngina. Tukanywa chai pale, tukafurahi. Lengo letu kubwa ni kujenga uchumi wa nchi zetu. Tuwaondolee shida wa Tanzania na wa Kenya. Tufanye biashara. Hilo ndio jukumu kubwa ndani ya umoja wetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.